Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu katika Dunia Duara, na kwa siku ya leo utakuwa nami Sofia Mwilawa. Ikiwa waumini wa dini ya Kiislamu wanajiandaa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo ndiyo sikukuu kubwa, Sheikh Othman ameongea na Mlimani TV kueleza mambo ambayo Waislamu wanapaswa kufanya kuelekea sikukuu hiyo. Mariam Msemo ana taarifa zaidi.
Ikiwa waumini wa Kiislamu kote duniani wakingojea sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo ndiyo sikukuu kubwa zaidi kidini, ambapo inategemewa kuadhimishwa siku ya kesho Julai 31, lakini kwa upande wa kalenda ya dini ya Kiislamu itakuwa tarehe 10 mwezi Dhulhijja mwaka 1441. Mlimani TV imekutana na Sheikh Othman Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'ani Tanzania, na ameanza kwa kufafanua maana ya Eid al-Hajj na kwa nini sikukuu hii inaitwa sikukuu ya kuchinja.
Ni idi miongoni mwa idi za Kiislamu. Waislamu tuna idi mbili, Idul Fitri ambayo huwa inafanywa baada ya kumaliza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Idul Hajj huwa inafanywa baada ya ibada ya hija. Hizi ndio sikukuu kubwa mbili katika dini ya Kiislamu. Kihistoria sikukuu ya Idi al-Hajj au inasemwa Idi al-Adha al-Mubarak, Idi ya kuchinja iliyokuwa tukufu, historia yake inarudia kwa Mtume Ibrahim alayhi salam, ambaye Mtume Ibrahim kama inavyoeleza Qur'ani aliwahi kupewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchinje mtoto wake, na Sayyidina Ibrahim akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu alisimama imara na akawa yuko tayari kutekeleza chinjo lile, lakini Mwenyezi Mungu akamletea fidia kondoo, akamwambia amchinje kondoo badala ya mwanawe. Wafadainahu bidhibhin adhim, Mwenyezi Mungu anasema tukampa fidia ya kichinjo ambacho kilichokuwa kikubwa.
Aidha, Sheikh Othman Kaporo amesema kuwa iwapo muumini hatojaliwa kuchinja katika sikukuu hii hatopata dhambi, lakini kwa ambao wamejaaliwa wafanye hivyo, maana ni ibada. Na pia ameongeza ni mambo gani Waislamu wanapaswa kuzingatia kuyafanya katika sikukuu hii siku ya kesho.
Dini yetu inasema wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo nyinyi mtakavyoweza. Kwa hiyo kuchinja sio chinjo tu, ibada yoyote katika Uislamu inaendana, hasa ibada ya kutoa, na ule uwezo ambao uliokuwa nao. Yule ambaye aliyekuwa na uwezo wa kuchinja anatakiwa achinje.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu wameeleza namna wanavyoelewa kuhusu sikukuu ya Eid al-Hajj na namna walivyojipanga kusherehekea sikukuu hiyo siku ya kesho.
Kuchinja ni kama mitume wetu alivyotangulia, alitakaga kuchinja kondoo, kondoo akakimbia, akaambiwa kama umekosa kondoo umchinje mtoto wako. Lakini mwisho wa siku ikafika watu wanachinja kondoo, mbuzi, ni uwezo wa mtu mwenyewe kuchinja. Kuchinja kupo, hata mimi natamani nichinje mbuzi au kondoo.
Watu nachinja ni kama suna ambayo ilitolewa kwa ajili ya kuchinja. Kwanza kuna mambo mengi ambapo unaweza ukachinja, unatoa sadaka. Kuchinja ndio ambapo kwanza kipindi hichi ni cha toba, ambapo na kuchinja ni mojawapo ya sadaka na familia yako. Alhamdulillah, nashukuru tumejiandaa vizuri, tunasubiri ifike, Mungu atuweke uhai na uzima, maanake siku nyingi Ijumaa mbali, sababu mtu hujui kesho yako, lakini maandalizi ni mazuri alhamdulillah. Tunasubiri na sisi Mungu akitujalia tutachinja.
Mashaallah. Kwanza nasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamdu. Haya ni maneno makubwa sana, ni maneno matakatifu. Yaani maana yake nasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Ndio maana sherehe ya Idi hii kushereheka, kujikusanya, kufurahi na watu kwa pamoja, na ni siku ya haji, yaani ni furaha ya watu mahujaji kutoka hija na watu kutoka maeneo ya sehemu mbalimbali ulimwenguni. Ni sikukuu kubwa sana kusherehekea siku yetu ya Idi.
Idi al-Haji maarufu kwa ajili ya kuchinja na bwana kwenda hija. Sema sasa hivi watu hawawezi kwenda hija kwa sababu ya matatizo, lakini ni mahsusi kabisa kwa ajili ya kuchinja. Kwa hiyo tumeandaa mbuzi, karibu ule mbuzi na kuswali Idi. Tunaswali tunachinja, ndio sikukuu hii.
Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Mariam Msemo inatupeleka katika taarifa nyingine ambapo kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj, jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limewataka wananchi kusherehekea sikukuu hiyo kwa tahadhari dhidi ya virusi vya korona na madereva wa vyombo vya moto kufata sheria za usalama barabarani. Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj imetoa wito na tahadhari kwa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya korona kutokana na ugonjwa huo kuendelea kuripotiwa duniani, ambapo kwa sasa wageni kutoka sehemu mbalimbali wameanza kuingia nchini, hivyo tunapaswa kuzingatia ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya.
Taarifa ya polisi mkoa wa Kusini Unguja kuhusiana na sikukuu ya Eid al-Hajj tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020. Ndugu wananchi, siku ya Ijumaa ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 sawa na mwezi 10 mfunguo 3 Hijria, Waislamu kote duniani natarajia kusherekea sikukuu ya Eid al-Hajj, sikukuu ambayo inasherekewa baada ya kumaliza ibada ya hija ambayo hufanyika huko Maka nchini Saudi Arabia. Kwa kawaida sikukuu hii hutanguliwa na swala ya Idi wakati wa asubuhi katika misikiti mbalimbali na nyakati za jioni na usiku hufuatiwa na sherehe mbalimbali katika viwanja vya sikukuu, fukwe pamoja na kumbi za starehe. Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja linatoa wito na tahadhari kwa wananchi kuchukua hatua zifuatazo. Kuchukua tahadhari kuwa tishio la korona bado lipo duniani. Wageni nao wameanza kuingia nchini kwetu kutoka sehemu mbalimbali, hivyo tuendelee kujihadhari na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Ajali za barabarani zinaepukika. Wito kwa madereva na waenda kwa miguu kuchukua tahadhari na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali za barabarani zisizo za lazima. Wazazi na walezi kudhibiti watoto wadogo kama vile kuachia watoto wenzao kwenda kwenye matembezi na viwanja vya sikukuu, kutowavisha watoto vitu vya thamani, kutojitenga katika maeneo hatarishi na kuwahi kurejea majumbani mapema. Kuhakikisha usalama wa majumba yetu na mitaa kwa ujumla wakati wa kutoka kwenda matembezi na kwenda kwenye viwanja vya sikukuu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja linawataka wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha ikiwa ni pamoja na kuwahi kutoa taarifa kwa polisi mara tu wanapohisi kuna viashiria vyovyote vya kihalifu na uvunjifu wa amani katika maeneo yao.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja linawatakia wananchi wote heri na baraka katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Akley Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni taarifa yake hiyo Akley Mkumbata kuhusiana na tahadhari zinazozidi kuendelea kutolewa na jeshi la polisi kwa wananchi dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Taarifa nyingine ni baadhi ya waandishi wa habari wakongwe wa vyombo vya habari hii leo wamekutana na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma kwa lengo la kuwapa hamasa wanafunzi hao na kukuza taaluma yao kipindi wawapo chuo hata pale wanapohitimu masomo yao. Hilda Swai ana taarifa zaidi.
Meet Your Mentor ni mpango ulioandaliwa na wanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Mpango huo umehudhuriwa na waandishi wa habari Kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, ikiwa na dhumuni la kuhamasisha wanafunzi wa masomo ya uandishi wa habari katika taaluma hiyo. Awali akizungumza mwandishi wa habari wa TBC Amini Anthony Mgeni akizungumza na wanafunzi hao amesema taaluma ya uandishi wa habari ni bora kuliko taaluma nyingine, hivyo ni vyema wakaifanyia kazi taaluma hiyo wanayoipata chuoni hapo na wasisubiri paka watakapoajiriwa.
Sasa huwa nalisema na nalirudia kwamba changamoto ya vijana wa Kiafrika, tunaamini tunangoja tuwe wakubwa ndio tuwe wakina somebody. Yaani hapa tulipo kuna mtu ana mawazo kwamba nasubiri nimalize mwaka wa tatu ndio niwe mwandishi wa habari. Nasubiri mpaka niajiriwe ndio niwe mwandishi wa habari. Kumbe tangu siku ya kwanza ulipopiga hatua na kujaza zile form za chuo kikuu kwamba mimi ninakwenda kusoma uandishi wa habari, siku ile ile ulitakiwa uanze kuwa mwandishi wa habari. Kwa maana unachofundishwa unaanza kukipractice pale pale. Kwa sababu ukimaliza chuo ukienda kwenye ajira watahitaji uzoefu. Sasa kama ulingoja umalize mwaka wa tatu ndio utafute uzoefu, tayari umechelewa. Na hii rejea tu historia ya taifa letu. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania wa kwanza alipewa ugavana akiwa na miaka 33, Edwin Mtei.
Regina Mziwanda ni mtangazaji mkongwe wa BBC. Amezungumzia changamoto wanazokutana nazo wanawake katika vyombo vya habari, lakini pia namna ambavyo mwandishi wa habari anatakiwa kuwa katika mavazi ya maadili.
Chumba cha habari cha Wakuja, sije nikataja jina la watu nikaambiwa vinginevyo. Unafika kule, jambo la kwanza, soma mazingira. Ukishasoma mazingira ya ile nyumba, tulia, fuata maelekezo, lakini pia onyesha njaa yako ya kutaka kujua. Ukikaa, wengine ni wachoyo, wengine ni wabinafsi, wengine wanaona kwa nini nihangaike kama yeye hataki kujifunza. Kwa nenda soma, elewa, kisha anza kutafuta nani unayemudu, ukae naye vizuri, uliza unavyoweza, usiogope kuuliza, kwa sababu kwenye kuuliza ndio kwenye kufahamu. Ukikaa kimya na yule atakaa kimya asijue ukitakacho. Kwa hiyo lazima pia kama alivyosema Amini.
Naye Maxence Melo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forum amesema kujitambua kwa mwanafunzi ni muhimu kujua wapi ametoka na nini anataka.
Maana wengi tukiwaambia kwamba ukija online njoo na identity yako, hawaelewi tunamaanisha nini. Namaanisha kwanza jitambue wewe, ujue ulikotokea, uliko, ni nini kinakufanya wewe wewe ulivyo, na nini kinakutofautisha wewe na watu wengine pembeni mwako. Then utapata sababu ya kwenda mbele. Na ndivyo Jamii Forums platform ilivyozaliwa, kwamba tulianza tukafanya research, kinahitajika nini, kinakosekana nini katika jamii, tukifanyeje. Na hatukufanya kwetu tu, tuliwashirikisha wadau wengine walikuwa ni wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa upande wa wanafunzi hao wamesema wameyapokea vizuri mafunzo hayo na wameweza kuhamasika kwa sababu wataenda kufanya masuala ya habari kwa vitendo zaidi.
Na yatanisaidia of course vitu vingi. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba yamenihamasisha kuelewa jinsi ambavyo uhalisia wa kitu tunachokwenda kukifanya kinaweza kuwa ni kitu tofauti kabisa na theory ambazo tunajifunza darasani, kwa sababu wazungumzaji wameweza kutuhamasisha juu ya sheria za uandishi wa habari.
Naitwa Doris Kaijage, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Katika mafunzo ya leo nimejifunza mambo mengi. Kwanza, kutokana na hao mentors waliokuja, nimejifunza kwanza kuwa na confidence, kujiamini kama mwanamke. Nimejifunza kuwa nikijiamini katika career yangu hii nitafika mbali.
Taarifa yake Hilda Swai inatutamatishia habari za kitaifa, na sasa tuangazie habari za kimataifa. Mahujaji wanaotekeleza ibada ya hija leo wamekusanyika katika mji wa Maka mtakatifu nchini Saudi Arabia kukamilisha ibada yao ya kila mwaka. Rajabu Msangi ametuandalia mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mahujaji wanaotekeleza ibada ya hija leo wamekusanyika karibu na mji mtukufu wa Makka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kukamilisha ibada hiyo ya kila mwaka, ambapo idadi ya mahujaji imepunguzwa mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona, huku watu elfu kadhaa wakishiriki ikiwa ni sehemu ndogo ya karibu ya mahujaji milioni 2.5 ambao kwa kawaida hukusanyika kila mwaka katika mji mtakatifu wa Makka huko Saudi Arabia. Mabasi yaliyowabeba mahujaji yalianza kuwasili mapema leo hii asubuhi katika mlima wa Arafa kiasi ya kilomita 20 mashariki mwa Makka, huku kukiwa na hatua za kiafya. Mlima huo ni mahali ambako Mtume Muhammad anaaminika kuwa alitoa hotuba yake ya mwisho kiasi ya karne 14 zilizopita. Mahujaji watabakia katika mlima wa Arafa kwa siku moja wakisali pamoja na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kuridhika, ikiwa ni moja ya ibada ambazo zinafanyika katika siku kama ya leo ya Hija. Na huko nchini Marekani, baraza la wawakilishi la amuru kuvaa barakoa kwa lazima, ambapo spika wa baraza la wawakilishi katika bunge la Marekani Nancy Pelosi pamoja na maafisa wa bunge wameeleza haja ya kuvaa barakoa bungeni baada ya mbunge mmoja wa chama cha Republican kupatikana na maambukizi ya virusi vya korona. Mjumbe huyo kutoka jimbo la uwakilishi la Texas mara kadhaa alipuuzia kuvaa barakoa na alikuwa anafahamika kwa kupiga kura bila kuvaa barakoa. Pelosi ametangaza tukio hilo kwa wabunge wote watalazimika kuvaa barakoa kwa sasa wakati wa kupiga kura katika ukumbi wa bunge iwapo atakuwa ameisahau. Zaidi ya watu milioni 17.5 wameambukizwa virusi vya korona duniani kote na watu 666,411 wamefariki kulingana na idadi iliyowekwa pamoja na shirika la habari la Reuters. Maambukizi yameripotiwa katika zaidi ya nchi 210 tangu kesi ya kwanza kutangazwa nchini China Disemba mwaka jana. Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Naam, taarifa yake Rajabu Msangi inatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawataarifu wahitimu, wadau wa chuo na umma kwa ujumla kuwa kufuatia kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahafali ya 50 duru ya kwanza yaliyokuwa yafanyike siku ya Ijumaa tarehe 24 Julai 2020 katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City kuanzia saa 6:30 mchana yameahirishwa mpaka itakapotangazwa tena. Tunasikitika kwa usumbufu wowote utakaojitokeza. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, familia ya Mheshimiwa Mkapa na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Hatimaye filamu ya Karma iliyochezwa na msanii aliyewahi kuwa Miss Tanzania Wema Sepetu pamoja na wenzake kutoka Wema Empire wanatarajia kuonyesha ustadi wao wa kuelimisha jamii ndani ya DSTV. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi.
Kampuni ya MultiChoice Tanzania kupitia mtendaji mkuu wa kitengo cha masoko DSTV Leonard Baraka Shelukindo amesema kuwa bado wanauheshimu mchango aliyewahi kuwa Miss Tanzania na mwigizaji wa filamu Wema Sepetu, na ndiyo maana wamepokea Karma kwa mikono miwili iliyochezwa na Wema Empire. Wanaimani kuwa itakuwa na ujuzi na uweredi mkubwa uliotumika.
Mambo kitu cha Wema kikubwa ni talenti yake katika masuala ya kuact. Kwenye mambo haya ya film, Wema hakuna mfano wake. Kwa sisi kama MultiChoice Tanzania, of course kwa kushirikiana na our sisters Maisha Magic Bongo, tunamleta kwenu Wema kwa ile talent ambayo anajulikana. Tunaamini talent hiyo ya Wema kuwepo kwenye Maisha Magic Bongo, ambao ni platform inayoonekana Afrika nzima, inaenda kuharness kile ambacho Wema anacho, sisi tunafahamu na nyie mnafahamu, lakini sasa kinakwenda kwenye international stage. Na maana sasa tuache stories za sisi wenyewe kubishana Wema hivi Wema vile, sasa tuwaachie na wengine huko Nigeria, Ghana, Kenya, Uganda, Zambia and so forth and so on, waweze kuona Kipaji kile cha Wema. Kwa hiyo tunamleta kwenu leo tukiintroduce tamthilia mpya ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8 itakayokuwa inakwenda kwa jina la Karma, kama mnavyoiona hiyo billboard, hiyo poster hapo nyuma inavyosema. Tamthilia hii itakuwa inakuja kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku katika channel ya Maisha Magic Bongo namba 160.
Kwa upande wake, Wema Sepetu amesema kuwa haikuwa kazi rahisi kama kukamilika kwake na furaha yake ni kuona kama ikiwa ndani ya DSTV.
Za dhati sana ziende kwanza kwa MultiChoice DSTV kwa kunipokea, kwa kutupokea mimi pamoja na timu yangu as a whole, kwa kutuamini, kwa sababu mimi na imani kwamba mtu mpaka akuamini na kazi yake basi ni amekupa heshima, heshima kubwa sana. So thank you very much DSTV, and I am very very proud to be part of the family. Sitokuwa na mengi sana ya kuongea kuhusu Karma kama Karma. Once mkiniuliza kuhusu Karma, mimi nitakwambieni tu kwamba ni bonge moja ya series. Hicho ndo ninachoweza kusema, lakini mwenye kuijua Karma yake ni my director, my producer, my script writer, my everything. Mimi napenda kumuita Tyler Perry wa Bongo. Kwenye tasnia ya filamu sijawahi kuona. Mimi niko kwenye masuala ya movies for approximately kama miaka 10 na inaenda sasa hivi 10 let's say, lakini sijawahi kukutana na director ambaye ananiweza na ana bring out ile Wema ambaye mnamuona kwenye kazi kama Neema Ndepanya. So my appreciations kwanza ziende kwa yule ambaye anamtengeneza Wema kuweza kudeliver and watu wakapenda kazi yake. So thank you very much my director. And nitoe pia appreciation kwa timu nzima ya Wema Sepetu Empire, kwa sababu kwenye Karma kama Karma tumehusisha wasanii tofauti, lakini wengi ambaye mtawaona kwenye Karma sio sura ambazo zimeshazoeleka. Tuna wasanii wapya ambaye ni wanajua sana na tumeweza kuwapa chance ya kuionesha ile talanta yao ya uigizaji. Kwa hiyo mtakutana na sura mpya, na hii yote imetoka kwa Wema Sepetu Empire. Wote tunajua kwamba nina kikundi changu cha wasanii wazuri kabisa. So ninaweza kusema kwamba Karma kama ni moto wa kuotea mbali.
Aidha, naye Max Lioba amezungumzia juu ya Karma.
Hii ni tamthilia pekee sana. Nafikiri ni tamthilia ambayo inaonyesha, sijui kwa Kiswahili wanasema walks of life, aina ya maisha tofauti tofauti, na tutayakubali yote kwa pamoja. Kwa hiyo ukitaka ya hivi utayakuta, ukitaka ya vile utayakuta. Kwa hiyo labda tu niseme tu kwa kifupi kwamba nimefurahi sana kuwa sehemu ya Karma na hasa kufanya kazi na Wema Sepetu ambaye tumefahamiana for forever, na tumekuwa na ndoto ya kufanya kazi pamoja nafikiri ni miaka 10 sasa. Tumekuwa tukitamani kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mtaniona karibu sana na Wema ndani ya hii tamthilia. Lakini pia nishukuru kwa nafasi ambayo MultiChoice, DSTV, Maisha Magic Bongo wameweza kutupatia ili kuweza kuonekana across the continent of Africa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baada ya hali ya ugonjwa wa COVID-19 kupungua kwa kasi nchini Tanzania, Rais wa Shirikisho la Michezo wa Mpira wa Kikapu Tanzania, Phares Magesa, amesema kuwa mchezo huo unatarajia kuendelea kama kawaida na kushuhudia mashindano mbalimbali ndani ya mwezi wa 8. Akley Mkumbata ana taarifa zaidi.
Baada ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kupungua kwa kiasi kikubwa Tanzania, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiruhusu shughuli za michezo kuendelea kama kawaida, hatimaye Rais wa Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania Phares Magesa amesema kuwa zipo ratiba mbalimbali za mchezo huo zinatarajia kuendelea kama kawaida.
Mpira wa kikapu sasa hivi kalenda yetu ambayo tumereview na kuipeleka Baraza la Michezo ya Taifa inaonyesha kwamba Tangu mwezi wa 6 tuliporuhusiwa pale mpaka mwezi wa 8 mwishoni, ligi za mikoa zinaendelea na zimeruhusiwa kuendelea na zinaendelea katika mikoa mbalimbali kuanzia hapa Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dodoma na sehemu nyingine mbalimbali za nchi yetu. Yani RBA League zinaendelea sasa mpaka mwezi wa 8 natakiwa ziwe zimemalizika. Na baada ya hapo tutaingia NBL playoff, yani kutafuta klabu bingwa ya kombe la taifa la kikapu kwa upande wa vilabu sasa, wanawake na wanaume, ambayo itachezwa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tukimaliza tutapumzika, mwezi wa 10 kupisha uchaguzi mkuu, na mwezi wa 11 tutakuwa na Taifa Cup ambayo ni timu zote za mikoa wanawake na wanaume, tutakutana kutafuta bingwa wa Taifa Cup mwaka 2020, na mwezi wa 12 tutakuwa na tuzo za wanakikapu, yani Basketball Awards and Hall of Fame, ambao tunataraji kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali, wakiwepo ni wanahabari, wana michezo waliopo hai na waliotangulia na wengine ambao ni retired, ambao wanaoendeleza au wameshika namna moja ama nyingine kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu nchini Tanzania. Lakini ukiachilia hayo, tutakuwa na matukio ya kimataifa. Tuna mashindano ya kimataifa ya Under 18 National Team Boys and Girls, na pia tuna mashindano ya timu za taifa ya wasichana, timu ya taifa ya wanawake ambayo nayo tunataraji itakuwa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunasubiri sasa shirikisho la mpira wa kikapu duniani FIBA liweze kutoa ruhusa ya mashindano ya kimataifa kuendelea ili tuweze kujua kalenda imepangwa tarehe ngapi, lakini yatakuwa ni kati ya mwezi wa 9 na mwezi wa 11. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kama rais wa shirikisho kuomba wadau tujitokeze kushirikiana nasi katika kuendeleza mchezo wa kikapu. Tunahitaji wafadhili, kuanzia waanze kufadhili vilabu, waanze kufadhili ligi zetu za RBA zinazoendelea. NBL inahitaji pia mfadhili, Taifa Cup inahitaji mfadhili, hata tuzo hizo tunazungumza mwezi wa 12 zinahitaji wafadhili.
Aidha, kwa upande mwingine, Fares Magesa amesema kuwa kampuni ya MultiChoice Tanzania kukubali maombi ya wadau wa kikapu Tanzania kuonyeshwa na DStv utaenda kuibua vipaji vingi katika mchezo huo.
Na mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana wenzetu wa DStv kuona umuhimu wa mchezo wa kikapu na kuweza kuiweka rasmi sasa channel mbili za ESPN 1 and 2 katika vifurushi vyao. Kwa mimi niombe tu wadau na wapenzi wa mpira wa kikapu sasa hivi waende wanunue DStv ili waweze kuangalia mchezo wa kikapu. Kwa hizo ni habari njema, lakini pia zitaweza kuwa inspire vijana wetu wengi ili waweze kupenda mchezo wa kikapu, ili waone kwamba namna gani wanaweza kufikia siku moja kucheza katika ngazi hiyo NCAA au NBA.
Aidha, naye Ronald Baraka Shirukindo amezungumzia namna mchezo huo utakavyoenda kuonyeshwa katika chaneli za DStv.
Ni channel za Kimarekani hizi. Kama unavyoona bango linasema ni makao makuu ya michezo kutoka Marekani, the home of US Sports, ndio ESPN. Zimeanza rasmi kuonekana hapa. Mtu mwingine anaweza kaona ni jambo la kawaida tu. So jambo la kwanza tumeongeza channel mbili. Kwa hiyo wewe ndugu mteja ulikuwa na channel zako kadhaa, leo hii channel mbili zimeongezeka. Hazijaongezeka tu channel mbili, tumekuongezea na kama. Kwa umepata kama, umepata ESPN channel mbili. Hatuna mwezi mmoja uliopita tulikuletea Date My Family.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Akley Mkumbata inatupeleka moja kwa moja katika dira ya michezo kimataifa, ambapo mshambuliaji wa timu ya Ureno anayekipiga katika klabu ya Juventus, Cristiano Ronaldo amepoteza matumaini ya ufungaji bora katika ligi ya Serie A baada ya Immobile kufikisha magoli 35 katika ligi hiyo. Dawati la michezo na mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Ligi kuu ya Italia iliendelea usiku wa kuamkia hii leo kwa timu 16 kushuka dimbani katika viwanja 8 tofauti. Macho ya wapenzi wa soka iliangalia zaidi katika vipute viwili baina ya Lazio waliokuwa wakikaribisha Brescia, huku Juventus wakiwa wageni wa Cagliari. Katika michezo hiyo, Lazio waliibuka na ushindi wa magoli 2-0, huku mshambuliaji wao hatari Ciro Immobile akifunga goli moja na kuzidi kupanua wigo wa mbio za kuwania kiatu cha dhahabu cha Serie A na Ulaya kiujumla, kwani sasa atakuwa amefikisha idadi ya magoli 35 na kumwacha Roberto Lewandowski aliyemaliza ligi ya kuu ya Ujerumani akiwa na magoli 34. Aidha, timu ya Cagliari iliyo nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi waliokaribisha mabingwa Juventus na kuwashangaza kwa kipigo cha kuwachapa goli 2-0, matokeo ambayo yanamweka Cristiano Ronaldo katika wakati mgumu kwenye mbio za kuwania tuzo ya mfungaji bora wa Serie A, kwani kwa magoli yake 31 alionayo anahitaji kufunga goli zaidi ya 5 katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya AS Roma ili aweze kumpiku Ciro Immobile aliye na goli 35 ambaye naye atakuwa akimaliza ligi kwa kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya Napoli. Katika michezo mingine, timu ya Sampdoria ilikutana na kipigo kizito cha goli 4-1 kutoka kwa AC Milan, wakati Sassuolo waliwabugiza 5-1 Genoa Udinese wakiwa nyumbani walikutana na kichapo cha goli 2-1 dhidi ya Lecce. Hellas Verona waliwapepeta Spal goli 3-0, timu ya Roma wakiibuka na ushindi wa goli 3-2. Katika tetesi za usajili wa dirisha la kiangazi, Manchester City wapo kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Valencia Ferran Torres mwenye miaka 20 kwa dau la pauni milioni 25 na nyongeza ya pauni milioni 12. Bayern Munich wameweka wazi dau la kiungo wao Mhispania Thiago Alcantara mwenye miaka 29 kwamba bila euro milioni 27 Alcantara hatang'oka katika viunga vya Bavaria, huku Liverpool wakiwa ndio wanaongoza mbio za kumwania Alcantara. Na mkurugenzi wa Bayer Leverkusen Rudi Voller amesisitiza kwamba mshambuliaji wao kinda Kai Havertz hataondoka mpaka watakapokamilisha safari yao ya michuano ya ligi ya UEFA Europa League akiwa na thamani ya euro milioni 90, huku Chelsea wakitajwa kuongoza kwenye mbio za kumwania kinda huyu, ambapo awali ilidhaniwa Havertz angejiunga na Chelsea kabla ya kuendelea kwa michuano ya Ulaya mwezi wa 8. Mimi ni Francis Mwacha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na huo ndio mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Sofia Mwilawa. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.